Haujambo mdau wa sayansi ya mapishi, karibu tena jikoni kwetu tujifunze namna ya kuunda sahani tiba. Leo tutajifunza namna ya kuoka basi ule kuku wa ndimu, kuku wa ndimu. Tutaanza kwa kuweka viungo, yani tandor. Kama hapo tutaweka binzari ya njano, tutaweka pilipili manga, masala ya kuku, tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Vilevile tutaweka giligilani ama kotmiri, na kisha tutaweka mafuta ya coconut oil kutoka kwa Dr. Boaz Kitchen. Hii itatusaidia kupata rojo litakalo turahisishia wakati wa marination ya kuku wetu. Basi hakikisha unakoroga kama hivyo vizuri kabisa, halafu kuku wetu yuko hapo hivi tu. Kwa hiyo zoezi linalofuatia sasa hivi ni kumpaka viungo. Hakikisha viungo vyako vinakolea ndani nje, kuku wetu aweze kukolea vizuri. Kisha utamalizia kwa kunyunyiza maji ya ndimu. Hiyo ndo maana ya kuku wa ndimu. Basi hapo tutakuja kumweka viungo. Hakikisha viungo vyako unaviweka ndani vizuri kabisa. Kama hapo tumetumia carrot, tumetumia kitunguu maji pamoja na pilipili hoho, pasipo kusahau basi yale majani ya giligilani. Kwa hiyo tutamweka vizuri kuku wetu. Akishajaa basi tunaenda kuchukua stiki kama hizo hapo. Kisha tutamfunga ili vile viungo visifunguke wakati anafanyeje, wakati anaokwa. Mambo na Dr. Boaz Kitchen. Hayo ndo mambo ya sayansi ya mapishi. Unashindwaje kufanya diet? Sasa usisahau basi kusubscribe, kulike na kugonga kialama cha kengele. Jiko letu tutakalotumia leo ni jiko linatoka kwa Kebo Electronics. Hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya electronics. Basi wao leo wametuzawadia air fryer ya kisasa kabisa ambayo tutaenda kuitumia kupikia. Kwa hiyo ni oven ya air fryer. Basi hapo sasa tunaanza kuwasha. Hapo tunaweka muda wa dakika 45 na nyuzi joto 185 ndizo ambazo zitaivisha kuku wetu. Shout out kwenu jamani Kebo Electronics, nyie ndo mnatuweka mjini. Wenyewe wanakuambia hivyo. Basi tazama kwanza jiko linavyovutia na kuku anavyoleta ule mwashawasha wa kumla. Basi hapo pembeni tutaanza kupika kimboga cha majani kwa ajili ya kusindikizia mlo mkuu. Mlo mkuu wetu jamani, tusisahau leo ni kuku huyo, kuku wa ndimu. Basi hapo kuku wetu yupo tayari, tutamtoa. Kuku anavutia na pishi liko vizuri sana. Tumeandaa saladi hapo pembeni na tunda la parachichi. Kwa hiyo tunalikata vizuri kwenye vipande vipande kwa ajili ya kutengeneza sahani tiba. Asante sana Kebo Electronics, lakini tunakushukuru sana Nsambo Healthcare Polyclinic kwa ajili ya kudhamini mapishi haya. Bila nyie basi sisi hatupiki chochote, na sahani yetu ipo tayari jamani. Kwa ajili ya muendelezo wa vipindi kama hivi vizuri vya mapishi, usisahau kusubscribe, kulike na kubonyeza kialama cha kengele hapo hapo una subscribe na kubonyeza kialama cha kengele ili wakati mwingine basi upate mafunzo kama haya hapa hivi. Basi tusiwasahau Dr. Boaz Kitchen waliotupa mafuta ya coconut oil kwa ajili ya kupikia. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa.